Nimefunga safari kuja kumtazama brother ambaye anafanya vizuri sana na yupo, inabidi apewe maua yake mapema kabisa kabla baadaye hajafa kabla baadaye sio akasema alikuwa anajitahidi sijui ikawaje bwana.
Hajafa.
Mimi nimekuja kumpa maua yake na appreciate sana kazi yake anayofanya brother Massoud Kipanya, karibu sana bro.
Asante sana.
E bwana, mimi huwa nafanyaga kipindi changu bila hichi kitabu, ila ibidi niandae kitabu kwa ajili ya kuweza kuuliza maswali.
Okay.
Kwanza
Kwa nini mimi umeniandalia kitabu?
kwa sababu wewe maswali unayajua mengi, yaani tukiongelea watu ambao wamehoji watu wengi kwa sasa, sidhani kama ukitaja watu watano kama wewe unakosekana, mmoja watu wengi sana.
Okay.
So na mimi zamu yangu kukuhoji kidogo na wewe, kwa sababu mimi nimeona umeingia upande wetu, nikasema huku ndo kwetu.
Sawa. Ndio.
Unafanya production ya magari, si ndio?
Ndio.
Ni wazo zito. Ushawahi kumpata Mtanzania yoyote ambaye anafanya production ya magari?
Kwa level yetu hapana, kwa sababu nitakupa makundi ambayo yapo.
Ndio.
Kuna watu ambao tangu sisi tuko wadogo unamsikia kuna mtu ametengeneza gari labda Sumbawanga au DarEsSalaam, yani amekaa kwenye gereji yake ametengeneza gari, ameweka injini ya pikipiki au injini ya gari, gari inatembea, alafu unasikia kimya. Kuna kundi hilo lipo, lakini kuna taasisi pia na wenyewe wanafanya, lakini pia unaweza kukuta baada ya muda unasikia kimya.
Kuna taasisi, naona kuna taasisi nao inatengenezaga gari fulani.
Kwa taasisi na sababu zake, wote hawa na sababu zao. Hawa mtu mmoja mmoja ambaye unasikia labda yuko kapatikana yuko Kinondoni katengeneza gari alafu unasikia kimya, ni kwamba wote hawa kwa mfano hawa wanaamini na ni haki yao, actually ni haki yetu, wanatakiwa kuchukuliwa kutoka pale walipoishia, sawa, apate support ambayo support anaitarajia kuipata kwenye nchi yake.
Pata support eh?
Yaani amefanya kitu alafu anatakiwa abebwe, achukuliwe, asaidiwe, apandishwe juu. Hilo kundi la kwanza. Kundi la kwa mfano vyuo unakuta kwa mfano kwenye vitivo vya engineering, vya uhandisi wanatengeneza project gari, lakini kumbuka ile project inagharimu fedha. Kwa hiyo muendelezo wake una kilazimu labda chuo au taasisi nyingine au serikali iweze kutoa support, na yenyewe pia unakuta pale kunakuwa kuna mtihani, kwa sababu wanavifikiria vitu vingi sana, kwa sababu kumbuka wazo lile sio la mtu mmoja. Kwa hiyo issue ya marketing, issue ya kwenda wapi inakuwa ni mtihani mkubwa. Matokeo yake unaweza kukuta vitu vinaishia hapo. Sasa na sisi yote hayo tumeangalia, sababu sisi tunafanana na wote hao, kama vile ambavyo unamkuta mtu yuko Temeke au yuko Sumbawanga ama yuko Songea katengeneza gari, na sisi tunapita mle mle. Lakini sisi tulisema kwamba hatutaki kutengeneza gari ya maonyesho tu, hatutaki kutengeneza gari tusifiwe, hatutaki kutengeneza gari kwa ajili ya kutrend kwenye mtandao. Sisi tunataka kutengeneza gari ambayo mwisho wa siku ikatembee barabarani, ikawe biashara, ikauzwe. Sasa ukishaongeza vipengele hivyo, ujue safari inazidi kuwa ngumu, kwa sababu sio rahisi kama ambavyo unaweza ukawa unaitamka kutengeneza gari ikafanane na magari ambayo yako tayari barabarani ni kazi kubwa sana, ikashindane nayo au ikawe sehemu tu ya magari, not necessarily kushindana, ikawe tu sehemu ya magari, ni kazi kubwa sana.
Ikashindane nayo.
Juzi nitakupa mfano mmoja. Moja kati ya gari zetu ilikamatwa barabarani. Sababu sisi gari zetu kuna gari zetu kuna ambazo zinatumika na wafanyakazi wetu wakati wa kutest na wakati wa kufanyia kazi, kubeba mizigo na kila kitu. Kwa gari yetu moja ilikamatwa. Ilipokamatwa, dereva alikuwa na ile gari akanipigia simu, akaambia naongea na traffic. Traffic akaambia bwana, hii gari Massoud Kipanya. Traffic alipoongea na mimi na simu, traffic hakusema nani kakuruhusu uingize huu uchafu barabarani, hakusema hivyo. Traffic aliuliza, Massoud, mbona hamjaweka hata chassis number? Na akasema mbona huyu jamaa leseni hana? Katika vitu ambavyo kwangu mimi ni faraja kubwa ni kwamba yule traffic ile ni gari, yaani Hakushtuka kwamba hii ni nini. Sawa? Maana yake ni kwamba yeye tu ni kwamba anaiona ni gari. Kwa kwetu sisi ni kufanikiwa kukubwa sana.
Ameitambua vizuri. Yeah.
Yeye akasema tu kwamba mbona haina chassis number, kwa sababu anachojua ni kwamba kama gari haina namba za usajili basi inatakiwa kuwa na namba ya chassis, ambapo pale haikuwepo.
Chassis number. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hakuiona kama ni uchafu. Hata gari zetu zinapotembea barabarani wakati huu tuna test, dereva aliyekuwa nyuma ya gari yetu hasemi kuna uchafu gani mbele, anaona kuna gari.
Anajua kuna gari. Gari.
Kwa hiyo kwetu sisi, yani hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo watengenezaji wengine wote wa magari kwa kiasi kikubwa pengine wengine hawafiki au wanafika lakini hawajui watakwenda kwendaje mbele, kwa sababu issue kubwa hapa ni fund, ni fedha.
Achievement. Okay.
Sasa mimi kwa sababu nimepania tangu mwanzo, kwa hiyo ni kwamba kila senti naitumbukiza pale, na ukianza kuangalia kuanzia 2019 mpaka leo fedha ambayo tumeingiza ni nyingi sana. Kwa hiyo sijui kama nimejibu swali lako vizuri.
Umejibu sana, umejibu vizuri. Sasa wewe ni mwandishi wa habari na ni mbunifu sana. Yaani mimi nafuatilia tokea tuko wadogo, tunafuatilia mchora katuni na ni mbunifu sana. Wazo la gari limetoka wapi?
Mimi na unajua, bahati mbaya watu wanakuona huko juu, mtu anakuwa hajui nyuma yako wewe ni nani. Mimi napenda sana kutengeneza sana, mimi napenda kuvileta vitu kutoka kwenye mawazo kichwani, kuvifanya vifunction, vifanye kazi, na matokeo yake ni kwamba kwa miaka mingi nimekuwa nikifikiria kutengeneza kitu, gari, boti, mpaka tunakuja kufika hatua ya kufikiria kuanza kutengeneza gari. Kwa hiyo mawazo ni vitu ambavyo vipo, na sababu kubwa ni kwamba kwenye hivi vichwa vyetu ni bahati mbaya tu, aidha hatufinyangwi vizuri, au sijui hatulishwi vizuri, au hatutumiwi vizuri. Of course kutumiwa ni huku mbele, lakini hatufinyangwi vizuri. Binadamu ana uwezo mkubwa sana. Binadamu yoyote ambaye anaitwa ni binadamu hana limitation.
Hana limitation hizo. Yeah.
Limitation anaiweka yeye mwenyewe, yaani ni kwamba mimi bana, mimi nimesoma sheria, mimi nafanya sheria. Mimi bana, mimi ni mfagiaji, mimi ni mfagiaji. Mimi bana ni mtangazaji. Yaani tunahisi kwamba, lakini binadamu ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Of course asifanye papara akaharibu, sababu kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja unaweza kujikuta vyote huvifanyi kwa ukamilifu wake.
So nini kicho, okay, kuna siku uliamka kusema okay gari. Nini kifanya hii gari?
Mimi napenda magari.
Okay, ukasema nitatengeza gari. Lakini kuna situation fulani ilikutokea au yani kuna wazo lilikuja.
Yes. Situation, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naumia sana tunapoagiza hivi vitu kutoka nje, kwa sababu ninayo akili ya kujua kwamba kila gari unayoiona inaingia hapa ni hela ambayo imepelekwa nje.
Dola.
Sawa, ni dola.
Zimeenda.
Maana yake ni kwamba sijui kama, sidhani kama hata inahitaji hata wewe umemaliza chekechea kujua kwamba uchumi wa kwenu hauwezi kuwa bora ikiwa nyinyi ni wanunuzi tu wa kutokea nje, kwa sababu mnakamuana humu, mnaenda mnanunua pikipiki za miguu mitatu mnazileta, hiyo ni hela mmepeleka nje.
Yeah. Kwa kama kuna mtu ana budget.
Maanake mimi nikasema kwamba sisi tunatakiwa tuanze kujifunza kutengeneza vitu vyetu. Nadhani kauli ya hata toothpick hatutengenezi umeisikia sana, yaani kwamba mbona hata vitu vidogo. Of course mimi nimeanzia vitu vikubwa, lakini maana yangu pia ni kufungua mlango kwa ajili ya watu hata hivi vitu vingine vingine wafanye.
Okay, mtu ana unajua kuna ile project, kwa mfano taasisi fulani inataka kununua magari nje na project yake inataka magari 100. Ile gharama ukipewa leo hii hapa tunapozungumza, capacity ya kuproduce zile gari ipo au bado hujafikia huko?
Capacity ni hela.
Ndio mfano kwa sababu anapoagiza naye lazima atoe pesa.
Ndio.
Kwa akiweka ule mzigo capacity ipo.
Ipo.
Okay. So tunaenda kwenye gari lenyewe sasa. Nimeona sasa hivi umeingia kwenye mfumo wa umeme na niliona moja kati ya video.
Sisi tumeanza na umeme moja kwa moja.
Okay. Ndio nilikuwa nataka nirudi huko. Umesema gari inatumia masaa 6 kuchaji na una mpango wa kuongeza masaa, kuboresha ama hapo ndo tutaishia hapo?
Kuchaji. Hapana, uzuri wa teknolojia ya gari za umeme hatufanyi peke yetu, kwa maana ya kwamba kuna watu sasa hivi tunavyozungumza wanaumiza vichwa kwenye kufanya research Na zinafanikiwa kwa maana ya kwamba kuna mambo mawili makubwa yanayotafutwa. Jambo la kwanza ni kupunguza ukubwa wa betri, sawa? Lakini wakati unapunguza ukubwa wa betri, kuongeza ufanisi wa betri.
Distance.
Yes, maana yake ni kwamba ile lithium, betri ya lithium, kinachofanyika pale ni wanazidi kupambana kutafuta teknolojia ambayo ile betri ndogo itahifadhi umeme mwingi, kwa sababu wewe unachofanya kwenye gari ya kuchaji au simu yako ya mkononi, wewe unachofanya ni kwamba unachota umeme unaumimina kwenye ndoo ya simu yako, sawa, ili ukichomoa ule waya, ule umeme unaishi nao kwa masaa 6, 7, umefunga bomba.
Bomba hilo umelifunga.
Kwa hiyo na gari pia hivyo hivyo, unachofanya unapochaji ni kwamba ile betri ya lithium ni storage ya ule umeme ambayo huko nyuma hii teknolojia hatukuwa nayo, pamoja na fitna nyingine. Ndio maana hapa katikati ya kukuwa na gari za umeme duniani, sawa, kwa sababu ya of course uwekezaji ambao umefanyika kwenye mafuta ni mkubwa. Kuna watu makusudi kale hawawezi kuruhusu gari za umeme, lakini wameshafika stage ambayo wamezidiwa nguvu kwa sababu ishu ya uchafuzi wa mazingira imekuwa ikiwapiga, sawa.
Wame accept. Yeah.
Kwa hiyo kuna kundi kubwa ambalo linasema kwamba kama tunataka tuendelee kupumua vizuri duniani, lazima tutoke huku kwenye mafuta, tutoke kwenye diesel, tutoke kwenye petrol, hata na gesi pia tutaondoka, kwa sababu tunataka tukiwa tunaendesha magari dunia bado ibaki salama kama ambavyo sisi tumeikuta. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba nguvu ya gari za umeme imeanza kuja. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi wataalam ni kuendelea kuhangaika kutafuta storage ndogo yenye kuweza kuhifadhi umeme mwingi. Leo tunapozungumza tayari kwa dakika 20 betri yako inajaa duniani huko. Na ni betri ambazo zipo. Uzuri ni teknolojia ambayo ukienda kununua betri dukani ukitaka hiyo unapewa. Tatizo ni moja tu kwa sisi nchi hizi ambazo ndio kwanza zinaendelea, ni kwamba gharama ya betri itasababisha gari iuzwe ghali sana.
You.
Umeona? Kwa hiyo ni bora tunamwambia mtu bora ukae na gari yako hii uweze kununua gari milioni 20, 22, 25, uchaji saa 6 ambazo uko nyumbani, ambazo huendi popote. Lakini wakati huo huo gari yetu sisi tulivyo design, tumetengeneza compartment ile ya betri inafunguka. Kwa hiyo tunataka kuintroduce utaratibu wa kuswap, kureplace.
Replace, eh?
Yani betri ukifika kwenye station ya kubadilishia betri hausubiri kuchajiwa kwa saa 6. Ndani ya dakika moja betri yako inatolewa, unawekewa betri nyingine ya design ile ile ya power ile ile, unaondoka.
Kuna kitu sijui kama wewe ushakutana nacho. Mi kuna nchi nimewahi kwenda, mfano uruhusi kwenda town mpaka uwe na plate number fulani, umeelewa?
Yes.
Na hizo plate number uwe nazo, kuna gharama unatakiwa kulipia. Alafu gari za yani gharama mfano milioni 20 gari za kuingia sehemu fulani. Alafu kuna gari za umeme zinanunuliwa gharama ambayo zenyewe zimeruhusiwa kuingia. Sio ushakutana na hicho kitu kwamba baadaye watu wana yeah, za kawaida za mafuta eh.
Tumekutana nayo, wanachofanya wana discourage, wanavunja nguvu gari za combustion za mafuta na diesel, wanavunja nguvu. China leo ukienda utakuta gari zina plate number za kijani, sawa. Na nadhani kuna incentive walikuwa wakitoa kwa gari za umeme kuwashawishi watu wengi zaidi kuingia kwenye gari za umeme. Nilikuwa kule mwaka jana na gari nyingine nyingi sana za umeme, naona brands kubwa kubwa nzuri sana kali sana za umeme, umeona eh?
Nyingi sana, kali sana.
Kwa hiyo na China unajua imefanya hivyo kwa sababu pamoja na sababu nyingine, lakini China ilifikia kipindi hapa tuliposimama lile jengo la kijani ulikuwa unaweza usilione kwa sababu ya ukungu, sababu ya viwanda, ile hali ya hewa yao, yaani unapozungumzia uchafuzi wa kimazingira kwa maana ya viwanda ilikuwa iko juu sana, sawa.
Kwa serious.
Kwa hiyo wakaingia kwenye kampeni hiyo kubwa sana, pamoja na mambo mengine.
Mwanzoni umesema chassis number, Ashraf, gari zako zina chassis number.
Yes.
Okay. Na zina model pia kama gari nyingine.
Yes. Yes.
Model iliyotoka sasa hivi ni model gani?
Sisi bado tuko kwenye make ni KP, model ni A72.
Aha. Okay. Ni model ya kwanza au model au hii ni ya pili?
Umeelewa? Bado ni ya kwanza kwa sababu sisi gari zote ambazo watu wameziona yamekuwa ni maboresho ya gari ya kwanza kabisa.
Bado ni ya kwanza. Aha.
Umeona eh? Ambapo sasa hivi sasa gari ambayo sisi tuliitoa ambayo ilionekana ni ya tatu ndizo gari ambazo sasa zenyewe ndo tunakwenda kuzitoa kwa wingi, kwa maana size ni size ya kutosha na betri yake na mota performance zake ni nzuri zaidi.
Sasa mfumo wa ile gari ni mfumo wa pick up, pick up.
Yes.
Sawa? Unatarajia kutoa hizi gari kwa ajili ya watumiaji wa kawaida, ukiacha pick up mtu anaenda nao kazini na nini na nini, au bado hujafikia huko?
Kwenye pale kiwandani kwetu tuna sample moja ya gari ya mfano wa Gari ya abiria 7. Ni gari ambayo tuliplani tutatengeneza na zile pia kabla tujakwenda kwenye gari ndogo za binafsi za abiria. Tunataka tutengeneze gari ya watu 7. Tulikuwa tuna target yetu. Kwa hiyo tutaanza na pickup, tutakwenda na hizo kwa sasa hivi.
Gari zinakuwa na mifumo mbalimbali sasa hivi ya kiusalama, ya kiutendaji. Kuna mifumo ya ABS, kuna mifumo ya airbag, kuna mifumo ya mifumo mingi sana. Gari zako pia zina airbags au
Tulizozitoa hizi za kwanza zilikuwa hazina airbag, lakini yes, unakufaje kizembezembe?
they like a man?
No, natania, lakini uzuri wa sasa unajua, na ndio maana hapa hii kitu imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana. Unajua watu wakisikia gari inatengenezwa hawaelewi, wengi hawaelewi. Unajua airbags haitengenezwi na kampuni ya magari.
Yeah, wana outsource.
Yaani maana yake ni kwamba kuna mtu anapotengeneza steering ile ule usukani anatengeneza na mfumo wa airbag inakuwa iko pale. Kwa maana yake ni kwamba hata sisi pia kuwa na airbag hata sasa hivi tukitaka, na nadhani ni moja kati ya mambo ambayo tunakwenda kuyaendea, airbag tunakuja tunazipachika.
So identity ya shape, ile shape hiyo, mfano ukikuta Mercedes wana shape yao ambao wanabadilika nayo ile ile. Defender wamekuja kubadilisha mwishoni hapa, lakini watu wamemind, umeelewa?
Yeah.
Beetle, ukisikia Beetle tu kichwani mwako unajua shape Yeah, sasa identity ya ile shape ya KP itabaki vile vile ama itabadilika?
Unajua, round shape, yes. Mbele itabaki vile vile, kuna ka ID ketu kale ambako tunakatumia, kuna kapua fulani kadogodogo keusi ambako tutakatumia hako hako hata zitakapokuja models nyingine, lakini pale patakuwa pabadiliki. Na ndio maana hata nikikuonyesha picha ya ile van ya abiria utakaona kale kapua kako vile vile.
Yanaendelea eh?
Yes.
Kaka Massoud, leo hii tunafanya interview mimi na wewe, kuna mtu ana wazo kama lako, sawa? Wewe umeshavuka stage nyingi sana, pamoja na kwamba kuna stage za kawaida zile za kukatishwa tamaa.
Ndio.
Najua kuna watu washakukatisha tamaa sana na ni wakubwa, na kuna stage za sasa washaamua kukata tamaa, unawachia zile tamaa afu unaendelea mbele.
Ndio. Mbele.
Mtu anataka kuanza apitie process gani? Naye anataka aanze sasa, ana idea sasa, anataka kuanza.
Kwanza aanze hapo hapo alipo. Maadamu ana wazo huyo, maanake kuna mbinu alikuwa ashazifikiria. Yaani kuna hatua. Unajua mwenye wazo lazima pia ufikirie na hatua gani unaenda nayo. Nilikutana na mtu mmoja kwenye maonesho, alinitazama, baadaye nilipopata nafasi ya kuongea naye akanambia, bro, nilikuwa na wazo kama hili, lakini niliposikia umeanza mimi nikakata tamaa. Umeona eh? Kwa sababu alihisi nimeanzia juu sana. Kwa sababu yeye aliona gari inazinduliwa mwaka 2022 na akasikia tumetumia miezi 21 kuidevelop ile prototype ya kwanza. Kwa hiyo ilimvunja nguvu. Nikamwambia, kwa nini unavunjika nguvu? Akaambia, da, sasa bro, nimeona ananitazama mimi kama Massoud Kipanya, anahisi nina special advantages ambazo ninazo. Lakini hapana, waliofanya hivi vitu duniani wala hawakuwa na majina.
Okay. Kuna vibali, kuna nini, kuna nini.
Usiachana na vibali, we fanya, we ingia workshop yako, tengeneza gari yako kwanza, kwa sababu anayetoa vibali hawezi kukupa kibali na maneno matupu.
Mpaka aone. Sasa hivi una uwezo wa kuzalisha pesa ngapi kwa mwezi?
Ndio tuko kwenye hatua za mwanzo. Unajua tulikuwa kwenye eneo moja, tumehamia sehemu nyingine, sio kubwa sana, tunajipanga, lakini tunataka tuanze na gari kwa kuanzia, japo gari 10. Hatuna uwezo mkubwa sana kwa mwezi, kwa sababu mimi natumia fedha zangu za mfukoni.
Aha, hapo ndo nilikuwa najue.
Yeah.
Unatumia fedha zako za mfukoni. So leo hii akija investor kufanya kazi na wewe unamkaribisha.
Yes.
Okay. Kwa nini hujapata mpaka leo wakati wewe jina ni kubwa na nini?
Yes. Sasa hiki Jerry sio kilimo cha matikiti hiki.
Jamani, kwa jamani agizo matikiti akafikisha sehemu ya kiwanda, au kuna mwenzake kashawahi kuyapeleka. Kwa hiyo jamaa bidi apige acheze nao daladala.
Yes, hiki sio kilimo cha matikiti, ni jambo gumu.
Au kuna mtu behind you?
Hapana, yani mwekezaji unaona, mimi napenda kwanza hii hatua kwa sababu gani?
Hakuna.
Kwanza inazidi kunifundisha, lakini pia isitoshe hata kuna siku atakapokuja mwekezaji nitakuwa na nguvu ya kubishana naye. Unajua mtu akija wakati una njaa, Anakununua.
Mapema sana.
Anakuchukua. Umeelewa?
Yeah.
Sasa mimi nafurahia kwa sababu kadri siku zinavyokwenda tunazidi kukiimarisha kiwanda chetu, nguvu inakuwa inaongezeka na value ya kampuni ambayo umeitengeneza kwenye makaratasi inakwenda kuonekana.
KP, mimi nataka watu wanakuuliza maswali mengi kuhusu gari. Mimi nauliza maswali technical sana. Nataka nikuulize technical.
Sawa, niulize.
Kuna makampuni mengi hapo hapa yana assemble magari. Sawa. Wewe una assemble magari? Wewe uassemble.
Sisi tunatengeneza.
Okay, you have mold, una mold yani kwamba mold hii ni ya shape ya gari fulani. Unayo mold.
Mold watu pia lazima ufanye waelewe. Mold, msingi wa mold ni kuwepesisha kazi. Yaani mold ni matokeo ya gari ya kwanza uliyoitengeneza, alafu inatengenezewa mold yake ya kufyatua kutoa kopi.
Kopi zake. Yeah.
Sawa? Kwa maana yake ni kwamba kama ulikuwa unatengeneza fender, kwa maana ya kwamba shavu la gari kama ulikuwa unalitengeneza kwa mkono kwa kutwa nzima, ukiwa na mold unaweza kulitengeneza kwa sekunde 50 au 20. Sawa? Sasa ili ufike kule kuna sehemu lazima uanze. Hata haya magari ambayo unayaona hayakuanza na mold, hayakuanza na stamping machine ya kukandamiza bati na kutengeneza shape. Walianza kushape kwa mkono, na kuna magari mpaka kesho yanakuwa shaped na mikono. Kawatafute Rolls Royce utaona namna ambavyo watu wanavyocheza na ile bati.
Stitch zile, hata stitch zile na
Umeelewa? Hata stitch. Tena gari ambayo ni handmade. Kwa sababu Rolls Royce na sisi tume Rolls Royce ukisoma karatasi yake imeandikwa handcrafted by Rolls Royce.
bei ghali zaidi.
Umeona? Kwa hiyo na sisi sio sifa. Sio kwamba tunafanya kwa sababu ya sifa, tunasema tunafanya kwa sababu ya njaa. Bado hatujakuwa na uwezo kuwa na mashine nyingi za kustamp kutoa zile, lakini ndiko tunakokwenda.
So wewe ushatoa product ngapi mpaka sasa tunavyoongea?
Sisi tuna gari mbili ambazo zinatembea barabarani. Tuna gari 13 ambazo ziko kwenye wastani wa 80%. Na tulistop zile kuendelea nazo kwa sababu tulitaka tutoe gari kama 15 kwa mara moja. Tulistop kwa sababu tulitaka tuipush hii moja tuione kila kitu chake kinavyokuwa. Unajua ukizipush gari 20 kwa mara moja wakati unaanza, kila utakapokosea unarudia mara 20. Ukipush moja dashboard hujaipenda, unapoirekebisha unarekebisha dashboard moja. Kwa mfano sasa hivi natengeneza nimedesign taa za nyuma. Unajua taa mimi natengeneza mwenyewe kwa mikono yangu kwa kutumia epoxy resin, kwa kutumia silicone kwenye kutengeneza mold yake. Kwa hiyo kuna taa ambazo tuliziweka, nilizitengeneza kwa mkono na nimezirekebisha. Sasa unaona kama tungekuwa tumetengeneza taa za gari 20, nilipopata hamu ya kutaka kubadilisha kuboresha, ningeingia gharama tena ya zile 20. Kwa sasa hivi tunachofanya tumeipush ile gari moja mpaka tunaridhika. Kwa mfano mpaka jana ile ile gari moja sisi ya mwisho ambayo ndio tumesema ndio inakwenda kutolewa kopi, bado kuna vitu tulikuwa tunavirekebisha. Umeona? Vya sisi ambavyo tunasema tukisema tunakwenda zile 10 na ngapi zilizobakia tunakuja kukopi hii moja kwa moja kwenye hatua ya umaliziaji. Katika nyakati bora za kuwa hai, mojawapo ni hizi.
Na kwa nini unahangaika hivyo? Watu wanafanyaga, wana import vitu, wanafanya assembly.
Kila nchi inatakiwa makusudi kali itengeneze mazingira ya kuprotect watu wake wa ndani. Brother, hivi vitu vyote vinawezekana isipokuwa ni mpaka muamue.
When we first started this business in Tanzania, people used to come to us, give me hydraulic. Usually when they say hydraulic, I know hydraulic, this is hydraulic. Hydraulic is used for machines. Ah, no, no, this is not the one. We want for our transmission. Ah, okay, transmission does not called hydraulic. It's called ATF, automatic transmission fluid. It's not hydraulic. Yet it works like hydraulic, but this is not hydraulic. When you say hydraulic, hydraulic is only two components. You are talking about base oil plus antifoam.
Sometimes anti-wear, but it depends on the company and who is manufacturing this oil. But when it goes to ATF, automatic transmission fluid, it has lots of additives, and the two driver plus everyone can drive. When she asks you for something for this, for here, for the why you are taking time like 1 week sometimes to send them? You know, this where this showroom is more important than anybody else. They will take them together. Good day, everyone. My name is Nasif Bashhalani. I am representing Atlantic Grease and Lubricants in UAE, here in Tanzania. Today, Jerry decided that he wants to add to his program some kind of education about lubricants. Now I will start first with the motor oil, because also there is a confusion about motor oil, that we need people to know what is motor oil and why do they change and when are they supposed to change the motor oil. Also, what type of motor oil to use. Now, the motor oil is the life of your engine. And if you don't change the motor oil on time, it means that you are killing your engine. On time, if you will go, many people, they will tell you that changing motor oil shouldn't exceed 5,000, which is wrong. Actually, this 5,000, it used to be like in 80s, 90s, even 90s, it's not anymore. When Mobil 1 started this synthetic oil, it was in the year like maybe 1960 or 1961. From that time, Mobil 1, it used to be for 20,000 miles, not kilometers. It means when you are talking about 20,000 miles, you are talking about 36,000 kilometers. Now we are not asking you to go that far, especially that we are not in USA, because that one, it was in USA. You know the type of the gasoline that you are using, and I mean the petrol you call it. This is also has a big role to know when to change the oil. Also the environment, also the type of driving. There are many factors, but when we are talking about average for synthetic oil now in Tanzania, I'm not talking about outside. For Tanzania atmosphere and for Tanzania usage of oil, it won't be more than 22,000, 23,000 kilometers, which is excellent. هلا before that, if you will tell me 18,000, I will accept. But when you tell me 5,000, you are killing your environment. Because the oil, unfortunately, in Tanzania, there are no collection center. Collection center for the used oils. This is a vital, if you want, regulatories has to be there. People are changing oil everywhere, and they are throwing the oil everywhere. In the sewage water they are throwing, on the ground they are growing, they are throwing, in the bush they are throwing, wherever they are there, they just open, throw the oil, keep it and go. This is, you are killing your environment, because this oil can go to the reserve, it will pollute it. This is very important people to know. Now 20,000 kilometers is the average. More you are driving like normal, you are not trying to fly with your car, all this 20,000 is good. This is an average. Now I'm talking about only synthetic oil. When it goes to conventional oil, more than 12,000 kilometers, 12 to maximum 15, 15, this is the maximum, yani that you are using the oil to the maximum. Sorry, 1 minute. Yeah.
Nowadays. I'm not talking about before 2002, because the cars which is in Tanzania before 2002 are very few. Still, you can use for before 2002, you can use the good oil. You can use for those type of cars, you can use only because they are long mileage and already weird off. You can use something called 20W50. هلا why Atlantic 20W50? Because Atlantic 20W50 is the only real SN, API SN, which is one grade below the highest of API in recently. SN is the
Hope umeenjoy show yetu ya leo. Shukran sana kwa Director Zosa kutuandaa show kali kama hii. Jerry Spare Team Production, karibu sana katika The Gear. Usisahau kucomment katika Instagram page yetu, yani 255 Jerry, au usisahau kwenda katika YouTube channel na kuangalia show zetu zote zilizopita. Mpaka next time, hii inaitwa The Gear.